Hapa Agape kwa ajili ya kuwahudumia wenzangu wanafunzi pamoja na stafu katika makambi ambayo tunayafungua leo tarehe 10 na ataenda mpaka tarehe 16 ili tuungane na wengine katika makambi kama haya tukiongozwa na Roho wa Mungu. Makambi yetu kwa ujumla yana moto mmoja kwamba nitakwenda kwa nguvu za Mungu, na fungu ambalo linatupatia nguvu hiyo ni Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari wa 8 likituelekeza kwamba Mungu ametuita ili twende, na tuwezi kwenda wenyewe hivi hivi, tunakwenda na nguvu ya Mungu. Mimi pamoja na wachungaji wenzangu ambao wako njiani kwa sasa watakuja tuungane pamoja kwa ajili ya kazi hii kubwa na makini katika eneo hili la Agape Primary School. Ni mchungaji Peter John kutoka mtaa wa Manzese pamoja na mchungaji Shadraki, Pastor Shadraki ambaye anatokea mtaa wa Chalinze. Sisi watatu pamoja na walimu walioko hapa tutawahudumia watoto hawa ambao kimsingi na wenyewe ni wataradhia wa kwenda mbinguni pia. Na tunatarajia kwamba katika kambi hili Bwana atajiinulia watu ambao wataamua kumfuata yeye, maana ndio wito tulioitiwa, kupunguza idadi ya wanaopotea na kuongeza idadi ya wanaookolewa. Wito wangu kwako unayetazama ni kwamba hakikisha ukipata nafasi, kama uko maeneo ya Morogoro, njoo hudhuria kambi la Agape, tubarikiwe pamoja. Na kama uko mbali, basi ninakutia moyo kwa kambi lolote katika conference yetu ya ECT au conference yoyote, karibu uhudhurie upate kuongeza nguvu, ili tunapokwenda tunakwenda kwa nguvu ya Mungu. Mungu akubariki, Mungu akutie moyo, Mungu akupatie nguvu, nguvu ambayo utakwenda kwa mwaka huu na miaka inayofuata, hata Yesu ajapo atukute tukiwa na nguvu tukimgojea. Mungu akubariki.
Bwana ametualika tena tukutane naye katika sikukuu ya vibanda hapa katika shule yetu ya Agape. Wito wetu mkuu kwa mwaka huu na kwetu kama shule ya Agape ni kwamba tunamwomba Mungu tunapoenda naye popote tuende kwa nguvu zake. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu. Ombi letu na ombi langu ni kwamba wewe rafiki yangu ambaye huu maeneo fulani ambapo Bwana amekubali uwe hapo, kubali na muombe Mungu aende na wewe popote unapokwenda kwa nguvu zake. Lakini pia kama utapata nafasi ya kubarikiwa nasi katika makambi haya, bado milango ni miwazi. Karibu Agape katika hizi siku, katika hii wiki kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 16, ubarikiwe pamoja na watakatifu wa Bwana katika kituo hiki cha Agape. Mungu akubariki. Karibu sana na karibu sana.
Makambi ya Agape 2022, nitatamani kujifunza mambo kuhusu Biblia na kutakuwa kuna afya, tutakuwa tunapima afya na tutaangalia ubora wa afya, na pia kutakuwa kuna kipindi cha watoto, watoto watakuwa wanafundishwa na wao wanaelewa, na watakuja pia kuhubiri habari ya Mungu, watahubiri na watu wataongolewa, watabatizwa. Na natamani watu wabatizwe wengi ili wamjue, wamfahamu Mungu zaidi. Asante.
Katika makambi haya nimefurahi kuwepo katika kambi la Agape 2022. Pia ninatamani kujifunza vitu vingi kuhusu Mungu, ongeze elimu katika mafundisho. Pia ninatamani katika kambi hili roho nyingi ziokolewe kupitia mafundisho yatakayohubiriwa na wachungaji, kwaya zitakazokuja kuimba pamoja na walimu watakaofundisha watoto, na roho nyingi zitakapookolewa na jina la